Dada Mange ameendelea kumchafua Dr. Samia Suluhu Hassan, ameendelea pia kutoa kashfa maneno ambayo sio mazuri kwa Watanzania, lakini pia ameendelea pia kufanya fujo za kimtandao kwa kuweza kutengeneza taharuki kubwa sana, kwa sababu amekuwa akizungumza mambo ambayo bila shaka Watanzania ambao pengine watakuwa na upeo mdogo ama pia watakuwa hawana imani na Dr. Samia Suluhu Hassan, basi inaweza ikawa ni rahisi kwa watu kuweza kuamini kile ambacho amekizungumza kwa kupitia mtandao wake wa Instagram. Tumeweza kuona katika mtandao wa Instagram Mange Kimambi ameposti, lakini pia na kuzungumza mambo mengi kuhusiana pia na Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia amezungumzia sakata zima la utekaji na mauaji ambayo wameweza kumshinikiza na kumpa kosa hilo kwamba ni Dr. Samia Suluhu Hassan ndo ambaye anayehusika. Lakini pia ameendelea kuzungumza mambo mengi na madudu mengi akisema pia yani swala zima la utekaji na mambo maovu ndani ya taifa la Tanzania halitokuwa mwisho, bali litakuwa na mwendelezo ambao utakuwa unafanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa baina kuelekea kwa viongozi wa chama cha Chadema. Sasa ni kauli ambazo endapo kwa Mtanzania asiyekuwa na imani ama asiyekuwa na upeo wa kuweza kufikiria mara mbili kwamba anachokifanya Mange Kimambi ni kutengeneza taharuki na kufanya biashara yake mtandaoni ili mle kuendelea kutengeneza attention kama kawaida yake. So nafikiri ni swala zima ambalo Mange ameendelea kufanya fujo sana kwa kutumia mtandao wake wa Instagram kuendelea kutengeneza taharuki ambazo hazina msingi, na yote kwa yote, kwa sababu anajua kuna mwelekeo wa kuweza kufanya maandamano siku ya Jumanne tarehe 23 mwezi wa 9, ambapo katika jiji la Dar es Salaam maandamano kupitia chama pinzani, chama Chadema cha Demokrasia na Maendeleo watafanya hivi karibuni.